Mama Judas alinipeleka kwa ile boma niende nikaone ule msichana ati vile wana body vizuri na ule mtoto wa Pricky.
Na mtoto wangu na mzee wangu.
Unadanganya mpaka kijana yako. Huyu mama ni mwongo.
Si mumlete.
Anadanganya, unadanganya mpaka kijana yako.
Sijadanganya.
Ah, unadanganya.
Huyo mwenye mnasema mlete, mlete saa hii.
Na usinirushie washa daktari atatatua.
Oh, utafanya.
Washa daktari atatatua.
Wacha wewe madhe, wacha. Wacha.
Wewe mama, wewe washa daktari atatatua.
Hello, hello guys, Mazola Cup Msafiree guys, kama kawaida mjoko yote tunafaa. Mjoko yote tunafanya kazi. Unajua mnakumbuka mama ya Judas alisema mama ya Pricky ndiye ako na mtoto. Unajua pia niliwaambia lazima tuende step by step. Ndio sasa kama mambo itashindikana tutachukua hatua. Unaelewa? So tumeleta mama ya Pricky ako hapa hivi, tunataka tupige naye story kidogo. Atuambie kama anajua hii story ama pia yeye kama ndio ako na mtoto, na tumuulize pia kama ako na mtoto mbona kuambia msichana wake. Unaelewa? Yeah. So kwaje?
Niko mzima.
Uko mzima?
Mi ndio naitwa, mi ni mama ya Pricky.
Wewe ni mama ya Pricky?
Yeah.
Yeye ndo mama.
Oh. Sawa, hiyo ni vizuri. Unajua huyu?
Huyu namjua. Huyu ni kijana mwenye ameoa msichana wangu Pricky, anaitwa Judas. Yeah.
Na huyu unamjua?
Na huyu namjua ni mamake Judas.
Oh.
Yeah.
Sawa, unajua mambo inaendelea kidogo kama walikosana.
Pricky alikuwa ameniambia, akaniambia hawaelewani na bwanake Judas, lakini sasa ndio nataka nijue zaidi ni nini ilikuwa inaendelea kati yake na bwanake.
Oh.
Yeah.
So sasa yeye mwenyewe ndiye atakuelezea. From there kuna maswali kidogo tutakuuliza. Unaelewa?
Ni sawa sawa.
Yeah, na usitudanganye, tuambie ukweli. Juu from here sasa the next step ni mbaya sana. Unaelewa?
Ni sawa sawa.
Yeah.
So mam, mi kwanza nimefurahi umekam. Na kenye imefanya tu nika insist ukuje ni sababu mama Judas hapa ananiongelesha vibaya na anashinda akiniambia wewe ndio uko nafanya nini, wewe ndio uko na mtoto wangu. But hata before hiyo mambo yote, mimi na Judas mam nimeshinda nikwambia tunasumbuana kidogo.
Yeah.
Na pali imefika Judas ako na mambo mingi, ako na wanawake, as if hiyo si enough, mi nimetoka kwenye nimetoka job. Hata si kuambia mtu, ni message zenye alinitumia, message tu zingine hapo hata hazieleweki.
Yeah.
Ati nilete msichana mwingine kwa nyumba. Ati sasa mimi simsaidii, lakini mama achana tu na hiyo. Kenye imefanya hata nikakasirika zaidi, nime come home na Judas hana mtoto. Sasa mi nashangaa mtoto ako wapi, na mimi kwenye nimeenda nimeachia Judas mtoto. Unaelewa mam?
Naelewa.
Sasa venye mimi hiyo hasira yote nikashangaa wamepeleka wapi mtoto wangu. So mi nika insist mtoto ako wapi? Judas akaniambia mtoto ako wapi? Ako na mamake na babake.
Yeah.
Unaelewa sasa mam? So mimi ikabidi nichukue simu, nimepiga, nimepiga, mama Judas akaamua simu yangu ashiki.
Naielewa. Yeah.
Lakini baba yake akafanya nini?
Akashika.
Akashika na akakuja tukaongea na akaniambia yeye kama mzee wa boma mwenye anajua hii mambo yote ni mama. Kwa hivyo hata mimi nikimuuliza nitakuwa namkosea. Unasikia sasa mam?
Yeah, nasikia.
Sasa mama Judas venye amekuja, mimi nikimuuliza mtoto yuko, akaniambia nini? Wewe ndio uko na mtoto.
Mimi sina mtoto. Yeye ni yeye ako na
Akaniambia ngoja kwanza mama, akaniambia wewe ndio uko na mtoto wangu. Na hata hiyo si mbaya zaidi.
Eh.
Hiyo ni part of it. Ile tena he. Mpaka ananiambia ati mimi hizo pesa zote mam venye nimeng'ang'ana nimeng'ang'ana, hakuna kitu nimewafanyia.
Na hawa watu vile umewasaidia.
Wananiambia hakuna kitu nimefanya, mpaka unaona nyumba hiyo, unaona nyumba ya Nairobi.
Eh.
Judas ameshasema ni yake.
Na si ni yake.
Haiwezekani.
Makaratasi amebadilisha ni zake. Unaweza imagine?
Ah, hiyo ni mbaya sana.
Mpaka amesema mimi si wife material kulingana na yeye.
Hiyo ni mbaya sana.
Lakini mama hata usikasirike sana.
Watupatie mtoto wetu.
Usikasirike sana. Kenye nataka tu ni mama Judas venye amesema wewe ndio unajua pali mtoto yuko. Na ngoja,
Yeah.
Ah.
amesema mpaka ati wewe unajua ameleta bibi wa pili.
Mimi sijajua maneno kama hayo.
Hakuna kitu ajui.
Atuambie ukweli kabisa kwenye mtoto wetu wako.
Si ni wewe uko na mtoto?
So wewe huna mtoto?
Mimi sina mtoto.
Ni wewe uko na mtoto.
Mbona unadanganya?
Mimi sina mtoto. Kwa nini unadanganya mama?
Hakuna mtoto?
Aje.
Kwa nini mama unadanganya?
Uko na mtoto? Sasa kwa nini unakuja kudanganya hapa?
Hebu leta mjukuu wangu.
Hakuna kitu hujui. Wewe ndio uko na mtoto.
Mimi sina mtoto.
Pea msichana wako mtoto.
Mamangu hizi ni danganya.
Mimi sina
Mpatie.
Mimi na my mom cannot lie to me.
Kwa nini unasema hivyo?
'Cause I know her.
Mnafanana.
Kabisa huoni kala,
Mnafanana.
Ah,
tutakosa je kufanana?
Mnafanana tabia, tabia mbaya.
Sisi hatuna
Kukuliko.
Tabia ya mama msichana.
tabia na vile tumewalea, vile tumewajengea, alafu sasa hivi mnaenda kufisha mjukuu wangu.
Umejengea nani?
Imagine.
Mtoto wako ako na pesa, sawa?
Sisi ndio tumewatoa bari.
Sawa. Wewe uko na kinyangarika yako.
Hakuna kijangarika.
Au patie mtoto wako.
Sisi ndio tumewakurisha, tumewafikisha mahali mmefika.
Judas, unasikia venye mama yako anaongea?
Eh, eh.
Eh? Huyu mama kuna boma alinipeleka akaniambia tuende tukatembee kwa boma ingine wako nayo. Na tukaenda kwa hiyo boma, akanielezea kufika kwa ile boma tukapata msichana ako huko. Na huyo msichana anaitwa Violet. Na kuna kijana ako huko, lakini huyu mama hakutaka niwe na mahusiano sana na ule kijana, na ule kijana ako huko ni mjukuu wangu.
Huyu kijana mwenye alikuwa mahali Violet alikuwa ndio mtoto wa Pricky.
Eh?
Huyo ndio mtoto wa Pricky ako kwa ile boma
Ngoja, ngoja. Ati umesema anaitwa msichana anaitwa nani?
Violet.
Anakaaje?
Huyo msichana ni mnene mwili. Ni mnene mwili.
Violet.
Lakini huyu mama Judas akanielezea ule msichana ako kwa hiyo nini ni msichana wa kazi.
Violet tena ndiye analea mtoto mama.
Umesema msichana ni mnene.
Ni mnene mwili.
Makalio ni mnono mnono kabisa.
Ako ni mnene sana makario.
Alikuwa analea mtoto wa Pricky.
Alikuwa analea mtoto wa Pricky. Akaniambia huyo
Mtoto wangu ulimwangalia vizuri ukamuona ni kijana wangu.
mjukuu wangu nitakosaje kujua mjukuu wangu?
Munipe mtoto wangu.
Wewe hakuna kitu hujui.
Nitakosaje?
Hiyo mipango yote tulikuwa na wewe.
Munipatie mtoto wangu, nisijirudie tena. It is confirmed.
Tulikuwa na mama yako. Tulikuwa na mama yako.
It is confirmed.
Huyu mama ndiye anajua kila kitu.
Hakuna kitu ajui.
Alikwambia kuna bibi anafaa aolewe na kijana yake.
Unajua.
Aliniambia sababu msichana wangu ako bari ati anataka aoe bibi mwingine.
Na akakubali.
Mimi siwezi kubali maneno kama hayo.
Kubali.
Huyu mama ndiye akainsist na nikini nikamwambia hiyo maneno siwezi elezea msichana wangu.
Akakwambia aje?
Huyu mama ni yeye anajua kila kitu.
Sasa huyo msichana mwenye alikuwa anaoa kama bibi wa pili ni msichana mgani?
Ulikubali.
Ni ule msichana ako kule, ule anafanya kazi, huyo anaitwa Violet.
Hey.
Mahali alikupeleka?
Mari alinipeleka. Juu niliona huyu mama hataki niongee na ule msichana na hataki pia niongee na ule kijana.
Mbona sasa reason ilifanya akakupeleka huko ni gani?
Huyu mama Judas alinipeleka kwa ile boma niende nikaone ule msichana ati vile wanabodi vizuri na ule mtoto wa Pricky. Lakini hiyo maneno mimi siku ya kubali.
So wewe hamkuongea na huyo msichana anaitwa Violet?
Hakunipatia nafasi niongee na ule Violet.
Na huyo kijana ya Pricky hamkuongea na huyo mtoto wake?
Na hata huyu mama hakukubali, hata alikuwa anamwambia aende akacheze na huko. Hakutaka nijue mambo mingi.
Hiyo ni boma gani? Mko na boma nyingine?
Ndio hadi mimi nashindwa mam, kwani Violet ametoka wapi kwa hii story?
Unashindwa, you don't know.
Like ngoja, kwa anko yangu mgani?
Ni kwa anko yako.
Anko yangu mmoja.
Ujui anko yako?
Anko yangu mmoja mwenye
Na mbona unasema ni boma yake sasa
Ujui anko yako?
hata tuongeleshanangi na yeye, unapeleka mtoto wangu huko
unabadilisha?
Huyo anko yako.
kufanya, unapeleka mtoto wangu kufanya nini huko?
Huyo anko yako. Mtoto ni ako kwa anko yako, sawa?
Na Violet ni Violet mgani huyu?
Ni Vayo.
Wacha kujifanya uji, hujasikia my mama akisema ni mnono.
Ni Vayo.
Kuna Violet mwingine unajua mnono hivyo, mwenye ako na
Kwani
Na usimrushie mdomo.
mafurumbanya, kuna mwingine unajua other than huyo Violet, kuna
Violet wangapi? Mimi sijui ni Violet.
Usimrushie mdomo.
mwingine unajua mdomo nitamrushia.
Wewe
Sijui ni
Mdomo nitamrushia.
mama, achana na msichana wangu.
Violet mgani namuelewa.
Umesumbua msichana wangu sana.
Tulia, tulia Pricky.
Huyu aache mdomo.
Achana na msichana wangu.
Mdomo
Aache.
Umekuwa ukisumbua msichana.
nitamrushia.
Ah, wacha. Pade wacha.
Umekuwa
Piga yeye.
Wacha. Wacha.
huyu mama amekulia msichana wangu sana.
Wacha.
Piga.
Tulia, tulia.
Wachana na msichana wangu kabisa kabisa. Wewe mama,
We.
We,
We.
wewe.
fanya heshima.
Mpaka umechukua makaratasi ya ile boma. Wewe tutakosana wewe mama.
Eh,
Wewe.
Tulia, ngoja.
mamangu ako hapa. My mom is
Kwangu.
We, wacha bro, shika mama yako.
around. My mom is around.
Wacha, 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 wacha vita
Mtajua
Shika mama yako.
mama.
mjui.
Wacha vita mama.
Mtajua mjui.
Jui.
Yuko.
Amnijui mimi.
Na hizo vitu mmechukua mkabadilisha.
Yuko.
Sijui mimi ndio
Tulia.
Hatutakubali,
Madhe wacha.
kusema.
hatutakubali wewe mama, washa wewe.
Mimi ndio kusema wewe na mama yako.
Madhe wacha.
Ewe, wachana na msichana wangu.
Hebu tukae tuongee hii maneno tafadhali.
Mbona sasa mnapigana?
Tunaongea tunaambiana nini Judas?
Hakuna kitu tunaongelelea. Vile vitu mmeshukua za msichana wangu tunataka zirudie msichana.
Hey, kila kitu mlete.
Hakuna kitu tuko nayo.
Kila kitu.
Hakuna kitu tuko nayo.
Hata hiyo boma iko huko nyumbani ushago, hiyo tunaenda kuibomoa.
Mtafanya nini? Hakuna kitu mnapata. Hakuna kitu mnapata.
Wewe mama, wewe ni kisirani, wewe ni mama mbaya sana.
Wewe wacha
Mimi kile kitu nataka ni huyo mtoto wangu na huyo mjukuu wangu. Kwanza nimuone na hakuna anko, atakaje kwa anko?
Mtoto wako kwa anko. Sawa, wewe ujue mtoto wako kwa anko.
Either mtoto akae na baba yake ama akae na mama yake. Mimi nataka mjukuu wangu.
Unasema kama nani?
Na wewe masi mama usinirushie mkono mama wewe.
Unasema kama nani? Unasema kama nani? Utafanya?
Usinirushie.
Utafanya?
Hakuna kitu nitafanya, lakini mimi nataka mjukuu wangu. Nimuone na macho yangu. Mnataka kumfanyia nini
Wewe tulia, mtoto ako kwa anko.
Wacha, wacha, wacha mama.
mjukuu wangu?
Bro, wewe unajua huyo anko?
Mtoto ako kwa anko.
Na wewe kwa nini
Mimi huyo
Anamjua.
wewe huongei kama mwanaume?
Anajua.
Kwa nini wewe hauongei
nasema
Ah, wacha.
kama mwanaume?
Wacha maadhe.
anko yangu.
Mmekuwa mkikula nini vitu za msichana wangu?
Jaribu kuguza mtoto wangu uone.
Anko yangu ni anko yangu tu.
Wewe huko kwa unaongea na huyo mtoto venye huyo alikuwa kazi. Mbona huko unaongea na mtoto wako?
Mimi kuna wakati tulikuwa tunaongea na huyo mjukuu wangu, lakini huyu mama akaleta nini, akafunga nini kila kitu.
Kwa nini? Kwa nini huko mnaongea? Mama muongo.
Hakuna mimi naongea ukweli kabisa.
Mama muongo.
Tulia.
Mimi naongea ukweli kabisa. Lakini huyu akashukua mtoto akampeleka kwa hiyo boma nyingine. Sasa hivi unasikia akisema ati ni kwa anko yake. Anadanganya mpaka kijana yake. Huyu mama ni muongo sana. Areta
Violet.
So
Mtoto ako kwa anko.
You Violet.
Violet anajua mtoto wa Pricky.
Ni Violet ndio nataka kuuliza like mom tu
Hey, wacha kupretend.
Si ule bibi yangu.
So Violet anajua mtoto wa Pricky.
Wacha kupretend.
mimi hapo sijui kabisa kama hata anamjua.
Imagine Violet. Ule Violet nilikupata na yeye. So that means Violet knows my son. So umesha introduce Violet kwa mtoto wangu.
Anajua mtoto wa Pricky.
Ulisema huyo ni nani?
Sijui mimi kabisa, like mimi najua mtoto alikuwa nyumbani kwa mama.
How do you not know na wewe nilikupata na Violet surely?
Yeah.
Utakuwaje ujui?
Si mama ndo ananiambia saa hii mtoto ako kwa anko yangu na mimi sikuwa najua like
Na kwa hivyo Violet.
Si
Sasa wewe hujakuwa kwa
akaniambia ako kwa anko yangu.
tosheka hivyo.
nini hujakuwa ukifuatilia mtoto wako wewe?
Tosheka hivyo. Tosheka hivyo.
Imagine.
Mtoto nimekuwa
Wakati msichana wangu ako huko bara, kwa nini wewe hujakuwa ukifuatilia kijana yako?
Wewe tosheka hivyo. Wacha nikuongelele.
napiganga simu na mama ananiambia mtoto ako sawa sawa.
Unamwongelea kwa nini?
Yeah, ako kwa anko yake.
Kwani yeye hana akili?
Mtoto ako kwa anko yake.
Sisi tunataka mali yetu, na kama mali na kwanza kijana mjukuu wangu ndio
Mimi ndo nimesema siwapei.
Unipatie
nataka.
Hakuna kitu
mtoto.
Kwanza mjukuu wangu ndio
nawapea.
Kuna mtu
nataka.
Hakuna kitu mnapata, utafanya.
nitaleta hapa, mtatoa huyo mtoto. Nitaleta hapa kuna mtu anaitwa Nitamleta, mtanipea mtoto wangu.
Afanye nini?
Yes.
Akuja afanye nini?
Mtajua mjui.
Yes.
Me, I want my
Akuja afanye nini?
Ni ukweli
child.
Hakuna kitu mnafanya,
msichana wangu.
Nisijirudie.
hakuna kitu mtafanya.
Judas.
Hamutawezana na sisi, hamutawezana.
Hakuna kitu mtafanya.
Na kabla tulete daktari, kwanza mulete mtoto wangu.
Mlete saa hii tuone. Mlete.
Ngoja kwanza. Na wewe Judas,
Juu mnaweza kuwa mnafanyia mtoto wangu mambo mabaya. Kwanza nataka huyo mtoto wangu.
Judas, wewe ulishajua Violet ako na
Mtoto ako sawa.
Mtoto hayuko sawa.
watoto watatu.
Mtoto ako kwa anko yake na
Mtoto hayuko sawa.
Saizi ukumbuki?
anajua anko yake ni mzuri.
Mjukuu wangu hayuko sawa akiwa mikononi mwa huyu mama. Huyu mama ni kisirani. Nataka mtoto wangu. Alafu tufuatilie hivyo mambo zingine za makaratasi.
Surely.
Juu mama amefanyia msichana wangu vibaya sana.
Hakuna kitu mnapata. Huyo daktari mnasema mumlete tuone.
Tutaona.
So tulete daktari.
Kila kitu ni yangu, kila
Tutaona
Msafiree.
kitu ni yangu na huyu mtoto
Tulete daktari.
Msafiree, Msafiree.
wangu na mzee wangu.
Tusaidie, tusaidie, tusaidie.
Msafiree, tunaongea kama watu wazima.
Sasa tulete daktari sasa.
Mi nataka tu mtoto wangu.
Si mumlete, kwani kuna kitu mnanifanyia?
Unajua mimi nimefanya heshima, nimeleta wazazi wote mumuongee.
Kila kitu ni yangu na mtoto wangu
Huyu mama ni muongo, unadanganya mpaka kijana yako.
Badala mkae
na mzee wangu.
Huyu mama ni muongo.
mkae chini
Anadanganya,
Si mumlete.
tuongee, mkae chini tuongee tuelewane.
unadanganya mpaka kijana yako.
Sijadanganya.
Ah, unadanganya.
Huyo mwenye mnasema mlete, mlete saa hii.
Na usinirushie washa daktari atatatua.
Oh,
Washa daktari
Ngoja,
Wacha wewe madhe, wacha.
atatatua.
ngoja mama.
Wacha.
Wewe mama, wewe washa daktari atatatua.
utafanya
Na huyu
Kulingana na mahali hii maneno imefikia, sasa tusaidie utuletee huyo daktari. Ndiye aamue.
Tafadhali.
na akuje.
Na akuje. Na kitaba huyo daktari akuje.
Mimi naongea ukweli.
Mimi kwanza mimi nataka mnisaidie vile nitapata huyo mjukuu wangu.
Mi sitaki mambo mingi. Ebu mi
hebu lakini
Juu
nataka tu mtoto wangu.
niulize kwa
hatuna raha, hatuna raha kama hatuna huyo mtoto.
Haya.
Mi nataka tu mtoto wangu.
Sasa acha tusikie unasema aje?
Na huyu Violet mwenye mama tunasema hapa, tafadhali naomba tu nielezee nijue.
Si Vayo.
Ni Violet mgani huyu mmoja mwenye mimi najua?
Si Vayo. Huyo mmoja.
Mpaka saizi hujajua ni mgani?
Violet tu mwenye
Mpaka saizi hujajua.
Huyo tu mmoja.
si wache niulize nijue juu pia mimi like I'm confused hapa katikati, sijui kitu yenye inaendelea.
Wacha aulize. Wacha tu aulize.
Huyu Violet mmoja ni ule mwenye alikuwa na watoto watatu. Niliambiwa si mzee aliniambia Violet ako na watoto.
Hana watoto. Nani alikwambia Violet ako Wachana na babako.
Mama, nikuulize,
Babako anajua nini?
Sasa wewe umekuwa mommy's boy mpaka
unaweza acha
Anajua nini?
hujui kwenye mtoto wako wako. Umekuwa mommy's boy mpaka hujui mama mtoto wako kwenye wako.
Ndio hivyo.
unaniorganizia huu mtoto mwenye
Wewe ni mbaya.
Vayo hana watoto.
Wewe unatafutiwa bibi.
Ni Vayo ni kasichana kadogo kalimaliza shule. Nani alikwambia ako na watoto?
si mzee aliniambia ako na watoto watatu.
Mimi ndio namjua.
Mama, unaweza niharibia ndoa yangu niende kuchukua bibi mwenye ako na watoto watatu mama?
Mimi ndio namjua. Hana, hana, hana. Bibi ndoa gani ya huyu?
Na mtoto ako huyo
Wewe unaweza itwa bibi ya nani? Mama mzee.
Ah, wewe mama wewe tutakosana na wewe saa hii.
Mama mzee. Wewe toka hapa na huyu msichana wako
Usirushie msichana wangu,
Tuache
hawa walifanya
mzee.
kelele, kelele haiwezi tusaidia.
usirushie msichana wangu mkono.
Tuache vita tafadhali.
Wewe mama kisirani.
hawa walifanya
Huyo Vayo.
Tafadhali tuache.
Mpaka
madhe, hawa walifanya harusi.
Huyo Vayo mrembo.
Hao walifanya harusi. Hao walifanya harusi.
Kabisa mpaka mahari.
Na hawa
Mbona sasa wanamwambia yeye ni mzee?
Imagine.
Kama walifanya harusi.
Hao walijuana wakiwa secondary.
Watuambie.
Wameanzana mapema sana. After msichana wangu amewafanyia hizi vitu zote, sasa ndio mnakuja kusema ati msichana wangu ni mzee.
Imagine.
Mtu gani ametufanyia nini?
Na vile huyo amewajengea,
Nani amejenga?
Kila kitu.
amewajengea mpaka nyumba ingine huko
Kijana wangu ako na biashara.
Lakini Msafiree, mimi naona hawa mama wao ndo wananisukumanisha mbele na nyuma kwa sababu mimi sioni juu mimi sikuwa na shida kubwa na bibi yangu kwa sababu
Aje.
Ulikuwa harusi?
huyu bibi mama ndo ameniletea huyu msichana mwingine mwenye ameniletea Vayo, huyu ndo bibi analeta shida katikati.
walifanya harusi.
Vayo nimeambiwa ako na watoto watatu. Mimi siwezi haribiwa bibi yangu hapa, ndoa yangu mzuri, alafu
Ana. Hana.
Vayo vile mimi
Hana.
niende kuchukua bibi mwenye msichana mwenye
nilimuona kwa ile boma, Vayo huyo ni msichana amezaa. Huyo ni msichana amezaa kona watoto.
Hana. Mimi ndio namjua.
Ni vile sijui ni
Mamangu anajua.
Mimi ndio namjua.
watoto wangapi, lakini Vayo si msichana, Vayo ni mama.
My mom has experience.
Vayo ni bibi yako na hana watoto.
So ulikuwa kwa harusi?
Mimi nilikuwa kwa harusi. Mimi ndio nilipeana msichana wangu. Nikapea huyu mama.
So hiyo time huyo alikuwa mzee.
Hapana, hakuwa mzee.
So sasa ni mzee.
Hapana, kwani wakikaa na yeye hakuwa manaona kama ni mzee.
Akijipodoa na akijipaka hizi vitu anajipaka ndio akue mweupe.
Huyu msichana wangu hakuna kitu amejipandoa.
Si unaona vile amejipaka mafuta mpaka amekuwa mweupe mafuta mpaka unadungwa sindano.
Hii ni rangi yake ya kuzaliwa. Hii ni rangi yake ya kuzaliwa. Huyu mama hata anaongea aje? Hii ni rangi yake ya kuzaliwa.
Ati ndio afanane na kijana
Washani kusingizia msichana wangu na vile amewatoa kutoka bari.
Simtaki.
Huyu ndiye amewajengea.
Nani alikwambia huyo mtoto wangu anafanya kazi sawa?
Judas, are you
Ako na biashara, amenijengea, amenunua kwake.
Madhe tusibishane, mimi nataka mjukuu wangu. Sasa mahali imefikia, washa daktari ndiye atatatua. Mimi nataka mjukuu.
Mimi najua naongea ukweli. Namlete huyo daktari.
So hiyo boma ni ya nani ulimpeleka mtoto huko?
Hapo.
Ni kwa anko.
Mama anko mgani?
Mbona huko?
Ule anko yako, si unajua anko ule yako
Anko mmoja mwenye mimi
Huyu anadanganya
mmoja.
siongeleshi kabisa, unapeleka
mpaka kijana yake.
Huyo
Huyu mama anadanganya mpaka kijana yake.
ako kwa ule anko yako mzuri. Mtoto ako sawa kwa
surely?
Shwari, huyu mama ni mbaya sana.
anko. Sawa?
Anadanganya mpaka kijana yake. Saa hii wewe ukinipeleka kwa ile boma, uliniambia ni nyumba, ni boma yenu mpya.
Kai, Judas.
Saa hii unaambia kijana yake. Huyu mama ni mwongo.
We mama ni kigeugeu. Nilikwambia hivyo saa ngapi?
Usinirushie mkono, usinirushie mkono wewe mama.
Nilikwambia hivyo saa ngapi?
Washa daktari atatatua.
Nilikwambia mama mzima hivi huwezi hata huwezi aibika ukidanganya.
Judas, you have allowed your mom to spoil our
Sidanganyi, mimi naongea ukweli.
Nilikwambia hivyo.
Wewe ndio
marriage.
Nilikwambia hivyo.
unadanganya kijana ya, wewe ndio unadanganya kijana yako.
Nilikwambia hivyo.
Kijana yako ni mzuri lakini wewe ndio unamharibu wewe.
Wewe usiniambie hivyo.
Wewe usinirushie mkono, usinirushie mkono wewe.
Kwani nani amemlea? Hiyo uzuri yote, hiyo uzuri yote ametoa kwa nani? Kwangu.
Wewe ni mzuri?
Sana.
Hakuna wapi?
Na ile kitu yote naongea hapa ni ukweli.
Nini inaonyesha wewe ni mzuri?
Tuambie.
Vile nimelea mtoto wangu na ameishi na huyu msichana wake kinyangarika.
Wewe usiniite msichana wangu kinyangarika wewe mama wewe.
Sawa? Kwa nini wewe umesema ni mzuri?
Wewe. Kijana ako sawa wewe ndi hakuna huyu labda ni za babake, babake haongei wagi uongo.
Tabia ametoa kwa nani? Kwangu. Baba. Sawa. Baba mgani?
Babake haongei uongo.
Nani alikwambia? Mlikuwa na yeye wapi?
Usinirushie mkono wewe mama.
Kwa hivyo mhuwa mnaongea kando yangu.
Usinirushie mkono. Hakuna, hakuna.
Mama kinyangarika kama mtoto wake.
Wewe usiniite kinyangarika, wewe ndiye kinyangarika.
Na ulete.
Wewe, wewe.
Mtafanya nini?
Si tumekwambia daktari anakuja.
Si mmesema ni uongo?
Acha tu
Daktari si
Mtafanya?
daktari.
anakuja.
Hakuna kitu mnanifanyia.
Daktari tuamuzi.
Ngoja.
Mimi ndio kusema hapo.
Judas.
Sawa.
Lakini Judas kwanza nataka huyo mjukuu wangu kwanza.
Mtu anakuja.
Mtoto ako
Huyo ndio
Tunafaa
kwa anko.
nataka.
tuendee mtoto.
Wewe unajua tumeheshimiana na wewe sana.
Mtoto ako kwa anko. Mtoto ako kwa anko.
Mimi nataka mjukuu wangu hivyo tu.
Hizo vitu zingine pesa nini nini tutafuatilia, lakini si daktari anakuja.
Hiyo tu, hiyo tu. Hiyo mambo na pesa, hiyo mambo na mashamba zangu, msichana wangu
Yes.
Mtoto ako kwa anko.
mumegeuza. Hizo shamba za msichana wangu mumegeuza zikakuwa zenyu.
Mtoto ako kwa anko. Shamba gani?
Kwanza mimi nataka mjukuu wangu, hizo mambo zingine zifuate. Hivyo tu. Yeah.
Period.
Na mtoto ako kwa anko. Sawa Judas?
So tuleta daktari.
Akuje, akuje. Kwani kuna kitu tunaficha? Akuje.
Bro, uko sawa?
Leta tu. Niko tu sawa kama daktari atatusaidia tupate mtoto, mimi niko tu sawa.
Yes.
Sasa wewe mama yako anakufanyia kila kitu.
Mimi sielewi, like mimi nimechanganyikiwa katikati yao wawili.
Ya.
Ni kama like they used to
Mbona wewe
Huyu ni mtoto wangu.
talk. Ni kama walikuwa wanaongea nyuma na mimi sikuwa najua.
ufuatiliange mahali mtoto wako?
Hey.
Nafuatilianga, napiganga simu, mama ananiambia mtoto ako sawa, na mimi mama yangu amenilea.
Yeah.
So akiniambia hivyo mimi najua mtoto ako sawa nyumbani.
Ako sawa kwa anko.
Na Vayo
Mimi sijaijua.
Na mtoto
anaingililia wapi?
Si ndo namuuliza ni Vayo ni
Na wewe ulitoanga Vayo wapi?
anakaa kwa anko nikiwa hai kwa nini? Kwa nini mjukuu wangu atakaa kwa anko mimi nikiwa hai? Mnataka kupeleka mjukuu wangu?
Ndio hivyo.
Mnampangia nini huyo mjukuu wangu?
Ambieni mama yangu.
Eh?
Si ako kwa anko yake.
Explain.
Inaonekana huyu mama kuna vile anataka wewe kuna kitu unapangia huyo mjukuu wangu wewe.
Gani?
Huyu wewe kuna kitu unapangia huyo mjukuu wangu.
Nini? Kila kitu nimesema.
Kwa nini huyu hajui kwenye mtoto anakaa na ni
Yes.
Si ni kwa anko.
babake, huyu ni mamake, hajui kwenye mtoto anakaa?
Imagine ni kwa anko.
Wewe ni uongo.
Si ni kwa anko. Si ni kwa anko.
Bwana ulikuwa umesema ati hiyo boma ni yako. Na saa hii unabadilika.
Nilisema saa ngapi? Nilisema saa ngapi?
Anasema ni anko.
Hakuna.
Nilikwambia saa ngapi?
Wakati ulinipeleka kule, wewe ni muongo.
Wewe mama muongo wewe. Wewe mama muongo wewe.
So huyu ndio muongo.
Huyu ni muongo. Huyu ni muongo.
So alikunyima access ya kuangalia mtoto.
Kabisa.
Wakati nilifika pale, hata alikataa, akaambia mtoto aende akacheze.
Si ndio?
Nikamwambia washa akuje tubodi na yeye hapo. Huyu mama akakataa.
Mimi.
Hata nikienda kusalimia ule msichana hakuwa anataka tuongee. Wewe, huyu ni muongo.
Huyu msichana anaitwa Violet.
Huyo msichana anaitwa Violet na ni mnene hivi.
Kai.
So huyu ni Violet mmoja.
Yes.
Ni huyu Violet mmoja mama.
Eh.
Eh?
So tulete
Kumbe mlikuwa mnajuana hata na Violet kutoka kitambo na mimi sikuwa najua anything.
Sinamjua, ni msichana mzuri.
Eh?
So na mbona Violet alikuwa anafanya hapo na mtoto?
Sinasikia.
Eh?
Hapo ni kwa anko.
Alikuwa anafanya nini hapo na mtoto? So Violet anajua mtoto wa Pricky.
Hiyo ndo nataka nijibiwe.
Anamjua?
Ako kwa anko, alikuwa kazi kwa anko yake.
Hebu mniambie.
Mbona unajibu swali different basi?
Huyu mama ni muongo. Si niliwaambia huyu mama ni muongo.
Hapana.
Huyu ni anko mgani? Huyu unajua anko?
Huyu ni anko yake, huyu anamjua.
Huyo anko yangu, mimi niko na anko yangu mmoja na hata hatuongeleshanangi, hata hatuongeleshanangi na yeye kabisa.
Na mtoto ako hapo, na hapo ndio Vayo alikuwa anafanya kazi.
So nashindwa,
Mko na boma gani? Mko na boma nyingine mmejenga mpya?
hakuna boma ingine tumejenga mpya, anko yangu ndo amejenga.
But your mama anasema boma ni mpya. Surely.
Ma
You even know Violet all those years. Clearly you know her. Because she's the one who's taking care of my son.
honestly I didn't know Violet. Mimi sikuwahi jua Violet before. Like mama ndiye ameniambia saa hii, mimi sikuwa najua
Yaani mpaka unatafutiwa wanawake. Kwani wewe, kwani what did I see in you surely?
Kwani si mtoto wangu? Kwani si mtoto wangu? Si mtoto wangu,
Ai.
So huyu pia atafutie huyo mwanaume.
nimtafutie bibi mzuri. Bibi, najuaje kama aliolewa?
By the way, wacha mimi nitafutiwe.
Anaendanga mission miaka 2.
Let my mom help me.
Najuaje kama aliolewa?
Sababu hawa walishikanishwa kwa kanisa, mimi sitafanya hivyo. Mimi sitafanya hivyo.
Acha kujifanya hapa.
Sio kujifanya, mimi naongea ukweli kabisa.
Si kila mtu ako na tabia mbaya kama wewe.
Si kila mtu ako na tabia kama yako ya kutafutia.
Habari ndio hiyo.
Sikai kama unakinyangarika.
Hakuna, siwezi tafutia msichana
Lakini
Ona huyu.
wangu mwanaume. Wewe uko na tabia mbaya sana. Mimi sitatafutia msichana wangu mwanaume vile wewe unaenda kutafutia kijana wako msichana.
Imagine.
Hujui anafanyanga nini huko, anaendanga mission.
Hiyo ni tabia mbaya. Washa kila mtu ajitafutie mwenye anampenda mama. Washa mtu ajitafutie mwenye anamtaka.
Hii mambo yote.
Msichana wangu akitaka kuoreka ataoreka kwingine. Huyu akitaka kuoa washa kumtafutia.
Na mfanye vile mnataka.
Kwani huyu ni nini hana hawezi jitafutia?
Ameshaoa. Ameshaoa, mtafanya?
Msafiri, mimi naona mama ndo ananichanganya hapa saa hii.
Ameshaoa.
Like
Saizi ndo umejua.
Yes.
Na waachani.
Huyu mama ni mbaya sana.
Saizi ndo amejua.
Na waachani.
Anachanganya kijana yake.
mama ndo ananichanganya kabisa.
Na waachani.
Huyu mama ni mbaya, anachanganya kijana yake.
Mtafanyaje?
Saizi ndo umejua right now.
Mtafanya
Right now is when it's hitting you.
Wacha tukupe time uongee.
Kama mnaweza leta huo daktari atusaidie nijue maybe mahali mtoto wako, kwa sababu hawezi niambia mimi kulingana na
Yes, yes.
kwa
Hiyo kitu
huyo anko mwenye
anko.
itatusaidia.
Anko.
ananiambia hata hatukuwa tunaongea na huyo anko.
Anko.
We've never talked naye, sijaienda hata huko. Nashindwa ananiambia amepeleka huko mtoto kwa namna gani?
Ako kwa anko. Weka ukijua ako kwa anko.
Mbona ulipeleka huyo ukamwambia hiyo ni boma mpya, sasa unasema ni kwa anko?
Ulikuwa unampeleka huko kwa nini? Kwani nini iko hapa katikati yenye sielewi?
Sasa huyu aongee zake, mimi ni wewe Utasikiza huyu ama utanisikiza?
Lakini mama, kama wewe ndio unataka kuniharibia ndoa yangu hapa.
Mtoto ako kwa anko. Ah, ah, aje sasa.
Huko unajua.
Eh?
Aje sasa.
Huko unajua.
Eh?
Saizi ndio nakuhit.
Mtoto wangu nitamharibia maisha aje?
So wacha tulete daktari.
Bas.
Tulete hata mimi
Tulete daktari, si ndio?
Please.
nimeamua tulete daktari,
Si ndio? Haya.
Tuache mambo mingi.
yeye ndiye atatusaidia.
Huyo daktari hakuna kitu anakuja kufanya hapa.
Sawa. Sawa.
Ndio utajua.
Tutaona.
Acha sasa akuje.
Hakuna. Hakuna kitu anakuja kufanya
Utaona. Huyo ndiye
Sasa lazima akuje.
hapa.
Si ndio?
tutaona.
Haya.
Hakuna kitu anakuja na
Hiyo kiburi
Tutaona.
mtaibika.
itaisha, hiyo kiburi itaisha.
Sawa.
Mtaibika.
Hiyo kiburi itaisha.
Hiyo kiburi itaisha.
Hapa.
Tutakushusha chini wewe mama.
Tafute kwa kujificha.
Kabisa. Ndio ujue.
Tutafute kwa kujificha.
Sawa. Sawa.
Mtarudi ile maisha mlikuwa nayo.
Tutaona na akuje.
Mtarudi ile maisha mlikuwa nayo.
Akuje.
Sawa.